Ni matumaini yangu tena ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako anga za michezo za kitaifa. Bwana, issue ambayo ilikuwa inaendelea leo kupitia pale kwenye Instagram account ya Simba, mapema kabisa waliweza kuposti kwamba leo watakuwa na press na ilikuwa ni taarifa kwa vyombo vya habari. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kuzungumza leo ikiwa ni Septemba 24 ni kwamba wameweza kuingia mkataba na kampuni ya AfriCarriers ambayo unaambiwa kampuni hiyo sasa itaenda kufanya udhamini. Kwanza ni kuwa mdhamini, lakini pia imeweza kutoa mabasi matatu kwa ajili ya timu. Kwanza basi la kwanza unaambiwa litakuwa kwa ajili ya timu kubwa, lakini la pili kwa ajili ya vijana wale vijana saizi wale tunajua lakini la tatu itakuwa kwa ajili ya Simba Queens. Kwa hiyo pia na logo yao itakuwa kwenye jezi za timu za vijana, lakini pia mambo kama hayo yataweza kuendelea. Sasa mimi sio mwongeaji sana, naomba tuungane na ripota tuambie ni kitu gani ambacho pia wameweza kukizungumza kunako press hiyo. Ripota. Yes, nadhani tutaenda kuianza weekend vyema kabisa kwa kupeleka hisia zetu kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao unakutanisha watani wa jadi dabi ya Kariakoo Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hayo tuyaache kwa sababu tushakusogezea mengi. Sasa leo ikiwa ni Septemba 24 kupitia kwenye Instagram account ya Simba Sport Club waliweza kuposti mapema kabisa wakasema press conference 24 mwezi wa 9 2021, yani tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021, Hyatt Regency jijini Dar es Salaam pale saa 9 alasiri, au sio? Wakasema hivyo taarifa kwa vyombo vya habari, na ilipofika muda huo mambo ambayo yamefanyika ni makubwa sana kiukweli. Kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa tuwapongeze Simba kwa kile ambacho wanakifanya. Yaani tukiacha ule ushabiki, tukiacha ule Simba inafanya vitu vikubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kupitia kwenye press hiyo, picha unazoziona hapo juu ni picha ambazo ni miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye press ile. Ni kwamba kwenye press hiyo ni kwamba Simba wameweza kuingia mkataba mwingine kwa mabingwa, wanasema wenyewe mkataba mwingine kwa mabingwa wa nchi wa udhamini kutoka kampuni ya AfriCarriers wenye thamani ya shilingi milioni 800. Mdhamini atatoa mabasi matatu. Basi moja litatumiwa na Simba Senior Team, basi la pili litatumiwa na Simba Queens, basi la tatu litatumiwa na timu ya vijana Simba Youth, au sio? Lakini pia anasema nembo logo ya AfriCarriers itawekwa mbele kwenye jezi za timu ya vijana Simba Youth na begani kwenye jezi za Simba Queens. AfriCarriers ni kampuni ambayo inajihusisha na biashara ya kuuza na kukopesha magari nchini. Hashtag nguvu moja. Nadhani utakuwa umenielewa au nilirudie tena hili kwamba wanasema mkataba mwingine kwa mabingwa wa nchi wa thamani wa udhamini kutoka kampuni ya AfriCarriers wenye thamani ya shilingi milioni 800. Mdhamini atatoa mabasi matatu. Basi la kwanza litatumiwa na Simba Senior Team, la pili litatumiwa na Simba Queens, la tatu litatumiwa na timu ya vijana. Lakini nembo ama logo ya AfriCarriers itawekwa kwenye jezi za timu ya vijana vijana tunasema Simba Youth na begani kwenye jezi za Simba Queens. AfriCarriers wenyewe wanasema ni kampuni ambayo inajishughulisha na biashara ya kuuza na kukopesha magari nchini. Vipi komenti za mashabiki zinasemaje? Komenti ni nyingi sana na of course siwezi nikasoma zote. Anasema safi sana Simba, mmefanya kitu kizuri, nashukuru kwa hilo ambalo mmelifanya. Simba nguvu moja, Simba ni timu kubwa. Huyu anasema Simba mnatufurahisha sana. Huyu anasema Simba hakika ni chama kubwa, sisi ndo mabingwa wa nchi. Nami niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Nikukumbushe pia Instagram account na Facebook ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24, ni siku 7 za wiki, na niseme hivyo asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri. Na asante ripota kutoka maeneo ya Msimbazi bwana. Kumbe mambo ndo yalivyo hivyo bwana, kweli kwa sababu pia jambo lingine tunatakiwa tufahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Pia Simba wanavifanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vikubwa sana na kuhakikisha timu inafika mbali zaidi. Basi nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari ushaungana na sisi kupitia Instagram, lakini pia Facebook, hakikisha kwamba unatufuatilia kule kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada, tukutana tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya update nyingine. Bye bye.